Kwa ajili ya kufanya renovation ya hii bafu. Mwanzo wa hii bafu ilikuwa na shower tu peke yake, hii hapo iko hii shower ya nje na choo kama ukiona hapa, na hii ni wash basin. Kwa hiyo sasa tunachofanya hapa sisi tunafumua tiles zote hizi, tunatoa za wall, za floor, pia tunatengeneza system mpya, kwa maana kwamba hapa sasa tutaweka bathtub ya kulala upande huu hapa, alafu hii shower tunaihamisha, tunakuja kuiwekea upande huu hapa, lakini pia tunaiweka shower ya kuchimbia ukutani badala hii ya surface. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili kwanza, hatua ya kwanza inakuwa ni kufumua hizi tiles zote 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 chini mpaka juu. Tunafanya mfumo mpya wa plumbing, tunarudishia tiles, alafu baadaye tunakuja kufunga hizi sanitary, kwa maana hapo tutaweka bathtub, choo tunakirudishia kama kilivyo na wash basin. Kwa hiyo endelea kutufuatilia tu mpaka mwisho hii kazi ili uweze kuona mabadiliko tutakayokuwa tunayafanya hapa. In case na wewe kama una kazi yoyote inayohusu mabafu kutaka kubadilisha muonekano wake, basi usiache kututafuta. Karibu sana.
Siku ya tatu kazi ya bafu inaendelea. Tumeshatoa hizi pipes za zamani, kwa hiyo tumeweka pipe mpya hizi za kuchoma na moto tunaziita PPR. As usual fittings zetu sisi gold ambazo hazipati kutu. Hiyo hapa manake tumeweka point ya bathtub hapa ya kulala, na hii point hapa iliyokuwa ya nini ya biashara ya kusema tumeitoa, kwa hiyo badala yake tumeihamishia hapa na inakuwa point ya shower itakuwa hapa, ambayo ni shower ya kuchimbia ukutani. Kwa tumeshaweka matokeo, nataka tuifunge shower. Baada ya hapa sasa, hatua inayofuata ni ya kwa ajili ya kunyoosha ukuta, kwa sababu hii moto lazima itoke yote ili tuweze kunyoosha vizuri ukuta na tiles. Sasa kwenye hii sehemu ya kuogea hapa tutaweka tiles hiyo ambayo inakuwa hii sehemu ya kuogea tu, na chumba kizima tutazungushia hii, kuzunguka ukuta mzima utakuwa namna hii.
Tunaendelea na kazi yetu ya bathroom renovation. Kama unakumbuka hii bafu ilikuwa ni ya zamani, na kama unakumbuka hata tiles zake pia zilikuwa za zamani, kwa maana hata ujengaji zilikuwa zimejengwa kwa wima. Sasa sisi tumeibadilisha, tumeshatoa tiles za zamani na tumeshafanya marekebisho ya ukuta kama unavyoona huu, manake ukuta ulikuwa umeoza kabisa, kwa hiyo isingewezekana kuweka tiles vile vile. Kwa hiyo sasa tulichofanya ni kwamba huu ukuta mara ya kwanza ulikuwa hauna kitu kabisa. Kwa hiyo sasa badala yake sisi tumeweka bathtub ya kulala, na hizi ni pointi zake za shower, ambapo shower itakuwa inatokea ukutani na hapa itakuwa ni ile tabu kwa ajili ya kulala, na upana wake ni sentimita 170 na urefu inakuwa ni sentimita 170. Kwa hiyo sentimita 70 ni kipimo standard kabisa cha bafu. Sasa kama unakumbuka sehemu hii hapa, sisi tu mwanzo kulikuwa na shower ya kusimama, lakini sisi tumeihamisha, badala yake tumeiwekea sehemu hii hapa ambayo na pia tumeweka shower ya kuchimbia ukutani. Tumeshafanya installation tayari, hizi ni point zake, na hii hapa ni telefoni shower, ambapo kwenye kuoga kama hutaki kuoga kwa kutumia shower head unatumia hii hapa. Na hii mara nyingi wanapendaga wamama ambao hawataki kulowesha nywele zao. Kwa hiyo unafanya una switch hapa, kwa hiyo aidha unaogea hapa au unaogea kwa kutumia ile shower head. Kwa hiyo sasa hii ni sehemu yetu ya bafu, na nataka nikuoneshe sasa aina ya tiles tunazotumia, lakini pia jinsi tunavyozijenga. Kwa mfano hii ni sehemu ambayo ya bafu. Hii sehemu ya kuogea, maanake tumeona tuibadilishe, itakuwa ni ya peke yake kabisa. Kwa hiyo hii tiles peke yake ina urefu wa sentimita 90. Kwa hiyo maanake tunachofanya sisi tunaijenga kuanzia chini hapa chini mpaka juu. Hii sehemu tu ya kuogea tunaweka tiles ya design hapa ambayo inakuwa kama ina kijivu kijivu na urembo urembo fulani. Lengo ni kuitofautisha tu hii sehemu ya kuoga ili iwe na muonekano tofauti. Lakini kwenye chumba kizima cha bafu Tutazungushia rangi hii hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii itakuja hivi, maana yake sentimita 90 na kuishia, ambapo ngoja nikuoneshe kwanza. Kwa hiyo sentimita 90 sisi itaishia hapa, ambapo hapa ndipo inapoishia hii tiles ya juu. Kwa hiyo baada ya sentimita 90 itakuja kuzunguka hii tiles ambayo inakuwa na rangi kama nyeupe, lakini ina shade ya kijivu kwa mbali. Kwa hiyo hii ndio itazunguka bafu zima, na hiyo hapo itakuwa kwenye sehemu ya kuogea. Nitakuonesha ikiwa imekamilika, tukishafunga vitu vyote, kwa maana ya kumalizia hii shower na kuweka bathtub na kufunga choo kikiwa kimekamilika. Asante sana. Kama unakumbuka mwanzo ilikuwa na tiles za zamani, kwa hiyo tumeziondoa na tumefanya marekebisho ya plumbing. Sasa hatua inayoendelea sasa ni kwa ajili ya kuiwekea.